Naomba nikukumbushe kitu. Ishi kwenye mipaka yako. Tusiingiliane tafadhali. Puuzi wewe.
Uchawi baba na mamba pona Gwalimbo nagina zaramanda Zaramanda Gwalimbole zaramanda.
Njiti mwana marunda utokoni minanga zamboni njiti. Zingapona akilia porini,
Wanjiti!
anatafuta nyayo za njiti mpweke.
Wanjiti! Wanjiti! Wanjiti!
Banjiti! Banjiti, huu ni mtandio wa njiti na nimeukuta hapa. Iweje mtandio upo afie hayupo?
Mama Njiti, hili swali mimi nadhani nikuulize wewe. Umeniambia mwanao huwa anapenda kuja mahali hapa. Sasa kwa nini hayupo? Au umemshawishi akimbie?
Unasemaje? Ningekuwa nimemshawishi ningekuleta huku eh?
Hiyo sio sababu Manjiti. Inavyoonyesha kabisa kwamba kuna mpango ambao unaendelea dhidi yako. Naomba unisikize kwa makini. Nachokitaka mimi, nataka kumuozesha binti yangu kwa kufuata mila na desturi za kijiji hiki na wala si vinginevyo kama jinsi tunavyofikiria.
Uchawi baba na mamba pona Gwalimbo nagina zaramanda Zaramanda.
Kaka.
Mbona Njiti? Na kwa nini umeamua kumchagua yeye kutokana na umri wake?
Kwa sababu yeye anastahili katika hii kazi yetu.
Nisikilize. Kabla hujafikiria chochote, tumtafute kwanza mtoto. Na kupotea kwake kumesababishwa na wewe.
Mimi? Mama Njiti, naomba unisikilize kwa makini na unielewe. Kuhusiana na hili swala, mimi sihitaji lawama yoyote. Ninachokihitaji ni kumuona binti yangu na wala si vinginevyo. Endapo nisipomuona binti yangu, nitakachokifanya kwako hutokaa ukanisahau kwenye maisha yako kamwe. Mpuuzi wewe.
Umebeba huzuni nzito, kila mtafuta mwanae.
Njiti!
Pole mama Njiti, tulia moyo wako, machozi yako yanagusa hata mbingu. Usiku ukifika unaita jina.
Kivipi?
Kwa haya niliyoambiwa na mkuu.
Naomba unisikilize kwa makini sana, maana hapa ndipo panapokuwaga pagumu.
Niko makini sana, na kwa vile nahitaji langu lifanikiwe na kuelewa vizuri sana.
Hii maiti inatakiwa ukaitafutie chumba cha peke yake, na ukishaiweka humo inatakiwa ukatafute binti ambaye hajavunja ungo, na kama amevunja basi awe hajafanya mapenzi.
Naweza kumpata wapi binti kama huyo katika kijiji hiki?
Ni kweli ngumu, lakini nitakusaidia.
Nitashukuru, utakuwa umefanya jambo moja la maana sana.
Kuna binti anaitwa Njiti, ni rafiki wa mwanao Ndima. Huyu binti hajavunja ungo, na kwa nyota zake atatusaidia katika kazi yetu.
Huoni kama kuna ugumu mkubwa sana hapo? Kwa sababu huyo binti unaomsema ananijua vizuri sana.
Anakujua kwa sauti na mwili. Utabadilisha sauti na utafunika mwili wako.
Sawa, nimekuelewa. Kwa vile nahitaji swala langu lifanikiwe, Tumbalingala sijawahi kufeli, na katika hili nitajitahidi kadiri liwezekanalo.
Sawa, litafanikiwa kama utafanya nilivyokuambia.
Limeisha hilo. Na kwa masharti haya ndiyo yaliyofanya tumpate Njiti ili asaidie katika hii kazi yetu ili iwezekane.
Basi sawa, jitahidi asije akajua, maana itakuwa tatizo kwetu sote.
Nipo makini sana kwa hilo dada, na kuhakikishia Halitotokea yeye kutujua sisi. Na hiyo kazi nitaifanya usiku wa leo. Nitahakikisha kazi yote inaisha.
Sawa. Mimi nipo pamoja na wewe.
Odi. Odi. Njiti. Mama Njiti.
Mime. Karibu mwanangu.
Asante mama.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba. Za huko?
Huko nzuri. Shikamoo baba.
Ehe, mbona kimya sana toka tulipokutana msibani?
We acha tu mama. Yaani toka msiba umetokea na kuwa niko busy sana na masuala ya shamba. Maana si unajua marehemu kaka Juma, yeye ndo alikuwa kila kitu kwenye kuhusu shamba. Lakini sasa hivi majukumu yote yananielemea mimi.
Pole sana mwanangu. Na najua kabisa maumivu ya msiba yalivyo. Ila tumwachie Mwenyezi Mungu.
Ni kweli. Vipi Njiti yupo? Maana nina siku ya 4 sijamuona. Yaani kwangu kama mwaka. Nikasema hata siwezi kutulia mpaka nikamuone Njiti.
Njiti hayupo.
Kaenda wapi?
Hata haijulikani alipoenda. Ona hapa, tumetoka kumtafuta mpaka sasa hivi haijulikani alipo.
Haya mama. Au atakuwa ameenda.
Mna shida naye ndani huko.
Haya mwanangu, karibu.
Haya mama, asante.
Haya.
Haya naenda.
Haya, karibu tena.
Haya.
Ndime ana siri.
Niambie sasa, bado hujabadilisha msimamo wako?
Hilo jambo ni gumu sana kwangu, haliwezekani. Naomba unihurumie, nataka nirudi nyumbani.
Tutakurudisha nyumbani iwapo wewe utakubali kufanya jambo na huyu maiti, la sivyo huwezi kurudi nyumbani.
Haiwezekani. Mi bado ni mtoto mdogo sana. Unanifunza nini? Mi ni sana mtoto wako. Hapana.
Itabidi tukulazimishe ufanye kwa lazima jambo hili, kwa sababu hili jambo ni muhimu sana kwetu.
Mama, uko wapi mama yangu? Mama! Mama! Mama yangu!
Njiti,
Mwana Marunda utokoni Njiti pole, njiti vumilia, njiti pole, njiti vumilia, njiti pole, njiti vumilia, njiti pole.